Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Nam ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito, na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia: Mudavadi na Ruto kuanza rasmi safari ya pamoja kisiasa Jumatano katika kaunti ya Nakuru. Francis Atwoli amsuta Mudavadi kufuatia msimamo wake wa kisiasa. Karibu, jina langu ni Queen Hester. Vyama vya ANC, UDA na Ford Kenya vinatarajiwa kuanza rasmi mikutano ya pamoja kuendeleza ushirikiano uliozinduliwa hiyo jana katika ukumbi wa Bomas. Kwa mujibu wa ratiba iliyotangazwa na Naibu Rais William Ruto, yeye, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula wameafikiana kushirikiana kisiasa na mkutano wao wa kwanza utakuwa katika kaunti ya Nakuru siku ya Jumatano. Mkutano mwingine utafanyika Ijumaa katika eneo la Magharibi kisha eneo la Kati wikendi.
The journey to bring this unity together has started in Bomas. Our next stop will be Wednesday in Nakuru County. And then Friday in Western Kenya. And then Saturday in Central Kenya. We will then from there tell you what the journey will look like.
Akihutubu katika mkutano huo wa jana, Mudavadi aliendelea kuweka bayana uhasama baina yake na kinara wa ODM Raila Odinga na kutaja wazi kwamba hawezi kufanya ama kushirikiana naye katika muungano wa Azimio la Umoja.
We shall no longer countenance the company of those who cannot be trusted. No, never again. For the avoidance of doubt, and now I repeat, for the avoidance of doubt, the ANC stand, which I am privileged to pronounce, is that the specter called Azimio is not an option when it comes to partnership. Indeed, this thing is neither an Azimio nor about unity. It is about the self-preservation of some cunning individuals. The patterns are only well known and predictable.
Katika hotuba hiyo alizungumza kwa ukali dhidi ya handshake, vilevile kuashiria kwamba Odinga si mtu wa kuaminika na pia kuisuta serikali ya Jubilee kwa ujumla chini ya Rais Kenyatta kuhusu mikopo na miradi ya ushirikiano kati ya serikali, watu binafsi na uchumi kwa ujumla.
Kenya is at a dangerous crossroads. The government is suffocating the goose that lays the golden egg. It is borrowing to pay salaries. Many businesses have downsized, closed down, or relocated from Kenya. The labor sector is in the intensive care unit. Education is collapsing. The health sector is in the ICU. Agriculture is dead. The transport and infrastructure sector is a conduit for corruption. The security sector is dead. The energy sector is synonymous with grand larceny. That is the highest form of corruption. The country is now hostage to robber barons. Those who should care are meanwhile engrossed in political self-preservation and grand corruption in government.
Namna kufuatia hotuba yake hiyo jana, iwapo Musalia atajiunga na Ruto basi atakuwa mnafiki, kwani Ruto ni sehemu ya serikali aliyoisuta hiyo jana. Mbunge wa Tuna Junet Mohamed tayari amemjibu kufuatia hotuba yake.
Sikia Mudavadi akisema ati serikali hii ya Uhuru Kenyatta ati hakuna kazi imefanya, iko na deni mingi, na hapo Bomas amekaa na William Ruto ambaye ni deputy president ya hiyo serikali, amekula miaka 9, yeye ndio deputy ya Uhuru. Badala ya kuuliza Ruto hapo, Musalia anasema atapigana na ufisadi, na yeye amekaa hapo Bomas na with the chief priest of corruption amekaa karibu na yeye. Si aulize yeye kwa nini umepora mali ya watu kwanza.
Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amemkashifu kiongozi wa Amani National Congress Musalia Mudavadi baada ya kukwaza uongozi wake. Mwanahabari wetu Eda Situma ametuandalia taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa shirika la kati la vyama vya wafanyikazi ama ukipenda COTU Bwana Francis Atwoli ametoa jibu kwa madai kuwa kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi atawapa wafanyikazi uwezo mkuu iwapo atachaguliwa kuwa rais Agosti mwaka huu. Atwoli alianza kwa kusema kuwa Mudavadi alipokuwa waziri wa fedha mwaka wa 1994 aliingia kwenye kifungu cha upungufu kwenye mswada wa fedha. Alizidi kusema kuwa Mudavadi ameaibisha jamii ya Luhya kwa kumruhusu naibu wa rais William Ruto kugharamia kongamano la kitaifa la wajumbe. Atwoli alikiri kuwa urafiki kati ya Mudavadi na Ruto si ufunguo kwa urais wa Mudavadi. Atwoli kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter alisema kuwa atatoa majibu yake kirasmi tarehe 31 mwezi huu wa Januari kwa madai aliyokuwa nayo hapo mwanzo kuwa ANC na Ford Kenya ni vibanda vya biashara kisiasa kwa Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Kiongozi wa Amani National Congress Musalia Mudavadi amewaonya Wakenya kutarajia dhoruba kuu kisiasa iwapo chama chake kitachukua usukani. Kila la heri kwa Mudavadi kwa mkondo mpya ambao ameuchukua. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Eda Situma.
Namna tukiachana na taarifa yake Eda Situma, tuungane moja kwa moja naye Agustin Neto akiangazia mengi kuhusiana na mchakato mzima wa BBI mahakamani.
Mahakama Kuu humu nchini imeahidi kupeana maamuzi ya mwisho ya kesi ya BBI kwa notisi kama alivyoarifu Martha Koome, jaji mkuu humu nchini. Hii ni baada ya maoni ya washirika wa kesi hii kusikizwa kwa siku 3 mtawalia. Shirika la kutetea haki za kibinadamu almaarufu Muhuri lilihimiza mahakama hiyo kufuatilia mtindo uliochukuliwa na Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa kwa kutupilia mbali kesi hiyo wakidai kwamba tume ya uchaguzi ya IEBC haikutii katiba kwenye harakati za kukusanya saini za wananchi. Kikao cha majaji 7 waliosikiliza maoni ya wahojiwa watatu waliosalia mnamo Alhamisi wiki iliyopita na hivyo kufikia uamuzi huu. Afisi ya mwanasheria mkuu ilitetea haki ya rais ya kurekebisha sehemu ya katiba. Mahakama Kuu inajikuta katika nyakati ngumu za kisiasa wakati ambapo Kenya i kwenye harakati za uchaguzi mwakani. Jaji Mkuu Martha Koome alikamilisha taratibu hizo kwa kutamka kwamba maamuzi ya kesi hiyo itatolewa kwa notisi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Agustin Neto.
Na katika sarakasi za wiki, mwanaume mmoja mkazi wa Mombasa amewashangaza wengi baada ya kunyolewa na kupigwa nembo ya kinara wa ODM Raila Odinga kichwani. Don Bosco Kagia na taarifa zaidi.
Waja hasa jinsia ya kiume hupendelea kuonekana nadhifu. Nadhifu kivipi? Kwa kuwa na ukataji nywele ama ukipenda haircut inayopendeza. Hivyo basi, mkazi mmoja Mombasani hakuachwa nyuma katika shughuli hii ya unadhifu. Mkazi huyo alinyolewa staili iliyokuwa na sanaa ya picha ya mwanasiasa Bwana Raila Odinga kisogoni pake. Ukataji huu wa nywele ulikuwa wa kuvutia kweli kweli. Kisingizio cha tendo hili ni mkazi huyo kuonyesha kuwa anamuunga mkono Baba the Fifth. Mkazi huyo ni mteja wa mnyoaji kwa jina la Msanii The Baba. Msanii The Baba alifurahisha wengi katika mtandao wa kijamii. Hii ni kutokana na ustadi na ujuzi wake wa hali ya juu katika shughuli za ukataji nywele. Alisema kwamba staili aliyonyoa mteja wake ilimchukua muda mrefu. Alikawia huku akijaribu kutumia rangi tofauti tofauti. Alijikaza kisabuni na kufanya juu chini ili staili ile ya unyoaji iwe kamilifu.
Vile vile alisema kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kunyoana staili ya aina ile. Kumbe sanaa na ustadi wa unyoaji zaweza kutumika kwa jumla na matokeo yakavutia kweli kweli. Ni mimi mwanahabari wako Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia Wito FM.
Michezoni, Super Eagles ya Nigeria yabaduliwa nchi ya kipute cha AFCON wakati Chelsea ikinyamazisha Tottenham Hotspur Uingereza. J Mwanaspoti na taarifa zaidi.
Hujambo na karibu kwenye habari za kispoti. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwanaspoti. Tuanze na humu nchini ambapo kongamano la kumsaka kocha wa Harambee Starlets limefika kikomo hii leo. Kongamano hilo limemchagua Alex Alumira kuchukua hatamu kama kocha wa timu ya Harambee Starlets. Alumira amejiunga na Harambee Starlets kutoka Tiger Queens nchini Tanzania. Tukiachana na hayo, tuzamie kwenye AFCON ambapo kinyang'anyiro cha hatua ya 16 kinaendelea. Siku ya jana Nigeria alitemwa baada ya kufunga bao 1 na Tunisia. Burkina Faso alimtema mwana Gabon mabao 7-6 baada ya mikwaju ya penalti. Leo hii Gambia amemtimua Guinea Bissau baada ya kumfunga bao 1-0. Leo hii mwana Cameroon anamkaribisha Comoros ugani Olembe. Kwa sasa Burkina Faso, Tunisia na Gambia zimenyakua tiketi ya kuingia kwenye robo fainali. Ugaibuni, kinyang'anyiro cha nne bora kinazidi kuendelea kwenye ligi kuu Premier. Kwenye wikendi, Man United alimfyeka mwana West Ham bao 1-0. Mwana Tottenham alisalimu amri baada ya kupokea kichapo cha 2-0 na mwana Chelsea. Liverpool alimfunga mwana Crystal Palace magoli 3-1 na Manchester City akamalizia sare ya 1-1 na Southampton. Kwenye jedwali mwana Manchester City ameongoza kwa alama 57. Liverpool ni wa pili kwa alama 48. Chelsea ni watatu kwa alama 47 na baadaye United anafunga mabano ya nne bora kwa alama 38. Burnley, Watford na Newcastle bado wamesalia kwenye hatua ya kuondolewa kwenye ligi kuu Premier. Kutoka michezoni sina la ziada. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwanaspoti.
Namna hapo ndipo napotamatishia kilele cha habari za Wito. Usikose kuungana naye Jacob Mwendo yo kesho panapo majaliwa katika kilele cha habari za Wito. Kumbuka unazipokea taarifa hizi na nyinginezo katika mtandao wa wavuti ni www.witofm.co.ke na vilevile pale YouTube ni Wito Media Group. Kwaheri, jina langu ni Queen Esther.